Habari gani ndugu msikilizaji wa kipindi chetu pendwa kabisa cha Entertainment, na leo nipo na Diamondplatnumz ambaye anafanya vizuri kimataifa, lakini kuna mengi ambayo Diamond inabidi ajifunze kutoka kwa wasanii wa kimataifa huko ambao anapata nafasi kukutana nao kila siku. Unajua Diamond ni msanii ambaye amekuwa na kiu kubwa sana ya kutaka kutembea kimataifa, lakini kitu ambacho kinamfelisha sana ni tabia zake yeye mwenyewe bila kujijua. Unajua eh? Sasa usiache kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii, kwa hakika zaidi wa kupata taarifa zetu kila siku. Naam, karibu. Simba Diamondplatnumz, Simba la Masimba Dangote anaendelea kutuwakilisha kwa kufanya vizuri kwenye mziki wake. Unajua Diamondplatnumz amekuwa ni msanii mwenye juhudi kubwa sana ya kupush ngoma zake kwa kutumia bajeti kubwa kimataifa, lakini pia maandalizi ya mziki wake yamekuwa ni maandalizi ya kimataifa zaidi. Hata BustaRhymes amekuwa akivutiwa zaidi na jinsi ambavyo Diamondplatnumz anafanya mziki wake. Tabia moja tu ambayo imekuwa ikiwa inamfalisha Diamond akitoka huku, Diamond ni msanii mkubwa kwa Watanzania, unajua hivyo, na wote tunafahamu kuwa Diamond ni msanii mkubwa, tunalijua East Africa tunalijua, lakini anapotoka kwenda nje Diamond ni msanii mkubwa lakini wa kawaida, hasa akiwa huko USA kwa mataifa ya watu kama wakina Jason Derulo, wakina BustaRhymes. Kitu ambacho Diamond inabidi awe nacho ni unyenyekevu. Sasa Diamond akiwa kule huwa naye anatamani kuwavimbia wale, kuwaonesha ana hela, ana maisha, so wale wanajua huyu mwenzetu basi naye amejipata, so unajua wanashindwa kumshika mkono. Lakini wasanii wa Nigeria, kama umefuatilia video clips zinazoonyesha wasanii wa Nigeria wakiwa na wasanii wa mbele, wanakuwa ni watu fulani hivi wapole, hawana mambo mengi, hawana mbwembwe nyingi. Hata msafara wanaoenda nao kule unakuta wanakuta kule kule wanatumia gari kule kule, unajua ile hawana, yani hawana mbwembwe nyingi sana. Na pia ameonekana Diamond akiingiaga kwenye baadhi ya interview ambazo anafanya kwenye redio yake, lakini pia kwenye redio zingine akiwazungumzia vibaya wasanii wakubwa ambao ni wa nje. Sasa kitendo kile pia kinaendelea kufanya mahusiano yake pamoja na wasanii wengine yasiwe mazuri, hasa kwa wasanii wa nje. Utaweza kuwatambia wasanii wa ndani hapa, lakini bado. Sasa pia kingine kwenye maandalizi, turudi kwenye mziki ambao Diamond anaufanya ili aende international. Hivi karibuni amesikika Harmonize akiwa anahojiwa na kuzungumzia kuwa kwenye swala la Grammy, kuchukua Grammy, Diamond hawezi kuchukua Grammy kwa sababu huwezi ukachukua Grammy kwa nyimbo ya kusalimiana kama Komasava. Na inawezekana akawa aliongea kama makuzi, lakini ni fact ambayo ina ukweli mkubwa ndani yake, kwa sababu ukiangalia nyimbo ambazo zimeingizwa kwenye Grammy nominee kwa mwaka huu kutoka Afrika ni nyimbo ambazo zimekuwa zina ujumbe mkubwa, zina message kubwa, nyimbo zenye utunzi mkubwa, beat na kila kitu kikubwa. Of course tumeona Davido na Chris Brown ameingiza nyimbo yake, lakini pia Yemi Alade ameingiza nyimbo yake, Burna Boy ameingiza nyimbo yake, Wizkid na Asake wameingiza nyimbo yao. Sasa kitu hicho kimekuwa ni kitu ambacho kimezua utata sana, kwa nini wasanii wengi walioingia wote ni wa Nigeria? Lakini tusilalamike sana kwa sababu ya yale ambayo yanaendelea kwenye mziki wetu na mziki wetu unavyofanyika. Let's say kwamba Komasava, Komasava, watu wanasalimiana tu, unajua zile ni salamu, Komasava, how are you, kunjani, habari gani? Kwa hiyo ni jimbo fulani hivi anthem ambalo hata kama tunalitafutia tuzo basi tunalipa tuzo ya kuleta mahusiano mazuri kwenye kimataifa, lakini kulipa tuzo labda kwamba ndio ngoma bora, alafu kuna nyimbo ambazo zina utunzi mkubwa, zimezungumza message kubwa kwenye maisha, zimereflect life. Wewe umeimba salamu tu, umesalimiana na watu, how come tukupe wewe tuzo? Na wazungu waga wanaangalia fact hizo, yani wanaangalia kuanzia kwenye utunzi na nini. Na pia kingine, kwa sababu ile ngoma imefocus na salamu, kuna sheria za kiutunzi zimeweza kukiukwa. Kivipi? Utunzi unabidi uanzie na uishie na herufi zinazofanana kwenye beat. Kwa mfano labda naimba, kwa mfano tunaweza tukatolea mfano nyimbo labda ya Ibra. Ehe, Ibra kuna nyimbo yake anaimba hivi, kapu limeshajaa, umepitiliza mausi yamezidi, moyo wangu uko mbali nawe, soko la karafuu umeuza dagaa, na ule utamu umegawia kijiji, umenipa donda la roho isipagawe. Mungu umenipa ufahamu. Umeona kwenye hiyo mistari ya mwanzo kuna kapu limeshajaa, ameishia na A. Umepitiliza maumivu yamezidi. Umeshaelewa? Kwenye soko la karafuu umeuza dagaa, ameishia na A.
Unajua, alafu unaona yani mwishoni pale katikati, bridge za katikati zile unaishia na herufi ambazo zinafanana na mwisho. Sasa komasava, how are you, kunjani, habari gani, ni yao, umeona, assalamu alaikum. Yani kuanzia mstari wa kwanza mpaka mwisho hakuna kitu kinachofanana pale kwenye page. Yani maana yake haijazingatia tuzi zinazohitajika kwenye muziki. Na wale Grammy huwa wanazingatia sana kitu hicho kuliko namba. Sio namba, yani wale hawaangaliagi kabisa namba, wale wanaangalia kwanza umejisajili kwenye Grammy Academy. Alafu wasanii wetu wanaweza kuwa wanalalamika kila siku, lakini inawezekana hata kwenye kujisajili kwenye Grammy Academy hawajajisajili. Grammy wenyewe walitangaza na kusema kuwa wanatoa Grammy kwa msanii ambaye yupo chini ya Grammy Academy amejisajili. Diamond amejisajili, Harmonize amejisajili. Sio kwa sababu nyimbo yako ni kubwa basi nao wakutafute wakuite Grammy wakati huja correct nyimbo yako kwenye Grammy. Diamond amecollect mpaka analalamika hivyo. Kwa hiyo kuna mengi ya kimataifa kujifunza, na ipo pia kwenye nafasi ya meneja wake au management yake, inabidi jifunze kwa asilimia kubwa kuwa muziki haufanyiki kiholela holela tu. Watu wanahitaji details. Wewe unataka kuingia kwenye Grammy, jaribu kutengeneza mahusiano mazuri na Grammy Academy zote kuanzia sasa, kabla hujatoa hata nyimbo yako. Ukija kutoa nyimbo yako, hakikisha wanaifahamu Grammy. Sio eti kwa sababu umetoa wewe ni msanii mkubwa wataona. Kuna wasanii wangapi duniani ambao wanatoa mziki kila siku? Grammy waanze kuchunguza fulani fulani, nyimbo kibao zina namba sasa hivi. Kuna wasanii wengine hata hawajulikani, ila nyimbo zina namba hadi billions huko. Kwa hiyo wakisema waanze kufuatilia sijui nyimbo ya msanii mmoja mmoja, kuna wasanii wengi watakosa collaborate, watakosa nini hiyo. So kama wewe unajiona una style Grammy, go kwenye Grammy, kajisajili, anza hatua chache mdogo mdogo utachukua Grammy, lakini sio hivyo kiholela holela kama wanavyotaka Watanzania. Harmonize alikuwa sahihi, lakini pia Diamond ana mengi ya kujifunza kwenye hilo, na kama asipoendelea kujifunza itakuwa ni kitu ambacho ni history tu kwa upande wake au ni maneno tu kwa upande wake. Hata kwenye nominees tu asiingie hata siku moja. Licha ya tuzo zingine ameweza kuingia kwenye nominees kwa sababu ni tuzo ambazo ziliamua kumpa heshima Diamond kwa yale ambayo anayofanya kwenye muziki. Lakini Grammy ni tuzo kubwa duniani, ujue hadi wasanii wakubwa wakina Beyonce sometimes wakikosa Grammy wanalalamika. Tumeona Jay-Z akiwasema Grammys, akiwasema kwa watu waandaaji wa Grammy kuwa wamefanya upendeleo sana, mke wake ametoa album kali lakini hajapewa Grammy kwa muda mrefu. Unajua, yani respect ya mke wake ni kwenye Grammy. Unajua kitu hicho. Sasa kama tuzo imekuwa na thamani kubwa hadi kwa Jay-Z ambaye ni msanii mkubwa mwenye high level kwa USA lakini duniani kwa ujumla. Sasa we Diamond ni nani ambaye huwezi kuzithamini tuzo hizo na kuzichukulia hatua moja kwa moja mdogo mdogo? Kwa hiyo inabidi utake things seriously. Sisi tunachukuaga mdomo tu, tunakuja tunawaambia watu, lakini vitendo hatufanyi. Baadaye tunakuja tunawalaumu wasiotusikia. Wale hawawezi kusikia hata ukilaumu vipi, na hata wakisikia watapuuzia kwa sababu ya ujinga.